Kwa Yanga Zanzibar ni nyumbani. Kwa Yanga Zanzibar ni nyumbani. Nimeshawahi kufanya tafiti kadhaa.
Mm.
Ukienda pale visiwani Zanzibar, Yanga ina mashabiki wengi sana. Yaani moja ya klabu ambayo ina mashabiki wengi sana ni Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana kwenye mechi hii Yanga wameamua kuipeleka mechi Zanzibar kwa sababu moja, to get familiar with home advantage.
Mm.
Yaani mechi hiyo piga uwa garagaza, Azam atakuwa yuko ugenini kwa sababu Yanga pale Zanzibar kwa Fatuma Karume, mama yule, nyumbani kabisa kwa Ali Hassan Mwinyi, rais wa Jamhuri ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ, nyumbani kwa kina Aboud Jumbe na rais wa kwanza hayati Amani Abeid Karume, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waasisi wa Dar es Salaam Young Africans. Halafu uwanja ule ambao Mwinyi ameurekebisha unapelekwa pale, means Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuwa nyumbani. Kitendo cha kuipeleka mechi kule, wanataka Azam wakafili kuwa wako away. Jambo la kwanza hilo, kwa nini Yanga wamepeleka mechi kule. Lakini jambo la pili, kikanuni Yanga wanaruhusiwa kupeleka mechi yoyote sehemu yoyote kwa sababu wao ni wenyeji. Hizi ni kanuni ambazo zimekuwa zinatengenezwa na vilabu vyenyewe kupitia wenye viti wa vilabu ndani ya TPLB. Unazungumzia kamati, unaweza ukasema ile bodi ya ligi inayoshughulikia masuala mazima ya utendaji wa ligi kuu Tanzania bara. Manake nini? Kikanuni ukitazama regulations and principles ambazo zinaiguide ligi yetu kwenye ligi kuu Tanzania bara, miongozo inatoa mwanya huo wa Yanga kuweza kufanya hivyo. Ni sababu ya pili ambayo imemruhusu kikanuni aweze kuipeleka kule. Lakini sababu kubwa ya tatu kuipeleka kule mechi Zanzibar, maana yake nini? Dar es Salaam Young Africans wanatamani kuona, kujua mipango yao, mikakati ya kuimaliza ligi kuu Tanzania bara na wakiwa mabingwa wanakwenda kuimalizia mechi wakiwa Zanzibar, kwa sababu mechi pekee ambayo inaweza ikatengeneza green light, sio yani tunazungumzia ule moshi wa matokeo mazuri ambayo Yanga unaweza ukawapa ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ni mechi ya Azam iliyobaki. Sasa ile mechi tunajua mechi ya mwisho ilivyokuwa ilikuwa ngumu sana, mechi ile ambayo mechi ilitoka kwa sare. Sasa mechi hii Yanga wameipeleka Zanzibar kutengeneza mpango mkakati kuwafanya Azam. Wanasema kuna kanuni moja iko duniani, wanasema if you want to rule people divide them. Ukitaka kuongoza watu wagawe, ama watengeneze wasipate mahitaji yao, unawagawa vizuri, unawaongoza vizuri sana. Yaani ukitaka kuongoza watu wanyime mahitaji yao, wanyime shule ama wagawanye, utaongoza vizuri sana.
Kwa nini wanyime?
Sasa ukiwanyima, si ukiwaambia kuna 200 hapa, mtu umemnyima ukamwambia kuna 50, utakiwa mpe 200, ukamwambia kuna 50, anakuja anakimbia.
Mm.
Kumbe alitakiwa kupata 200.
Kwa ndo
Au ukishampa ile 200 anakuona wa maana sana ile 50.
wale watu ambao kauli ni kwamba watu wanafurahia sana kutumia ujinga wako, siku ukipata akili watamind sana.
Yaka vibaya mno. Na tena wanamtafuta aliyekufanya, yaani mwenye kosa unaweza usio wewe, aliyekufanya ukajua nani, wataanza kushughulika naye. Kwa nini ujue?
Umeelewa hiyo kauli lakini niliyozungumza?
Nimeelewa.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africans kuipeleka mechi Zanzibar, manake nini? Azam kwanza tu wanafanya Azam kwanza kufiri, wanakwenda away, wanaanza kujiuliza kwa nini Yanga yani hapo wametengeneza psychological effect, kwa maana kwamba mechi imepelekwa Zanzibar, tuabidi tusafiri.
Mm.
Manake Yanga wametengeneza mpango mkakati wa kuwafanya kwanza Azam kuanza kuwapunguzia yale makali yao, kwa maana kwamba wanasafiri kwenda mbali, lakini wanaanza kujiuliza kwa nini mechi imepelekwa huku. Kwa jambo ambalo kama kuna mipango mikakati Yanga wataifanya itawanufaisha mapema zaidi kuweza kupata matokeo. Lakini jambo kubwa la nne ni full support. Yaani Yanga ikiwa Zanzibar, nasema tu ule ukweli, ikiwa Zanzibar itapata mashabiki wengi mno. Kama mechi hiyo wangeicheza Dar es Salaam, maana yake nini? Wale mashabiki wa Simba kuna uwezekano mkubwa wangeungana, wangekuwa ni wa Azam. Yaani mechi imechezwa mechi ya Simba na mechi ya Yanga na Azam.
Mechi inachezwa KMC pale, wale mashabiki wote wa Simba wale ile siku wanageuka ndio wanakuwa mashabiki wa Azam.
Na hata Zanzibar hapo hizi
Hata Zanzibar atakuwepo ndio, lakini ni wachache sana mashabiki wa Simba wanaweza wakasafiri kutoka Dar waende Zanzibar halafu akawe Azam wametumia gharama.
timu zina mashina kote.
Maana yake watakaokuwa wengi wa kule ni wale wale wa Zanzibar, lakini Yanga wameshafanya tafiti, wanajua hili linajulikana kwamba Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ukiacha Yanga kucheza mpira wa miguu, Yanga kama Yanga ile nembo kwenye taifa hili ni ruru. Wazanzibari wanajua, yani ile nembo ya Yanga ile ina manufaa mengi sana kwa Wazanzibari. Sasa ndio maana mashabiki wao ni wengi sana. So Dar es Salaam Young Africans imepeleka mechi hiyo kimkakati, ingawa hizi ni sababu tunazozisema ni za nje ya uwanja, kwa sababu tutakaporudi ndani ya uwanja sasa, hapo hatuwezi kujua Ibenge anakujaje na game plan gani, lakini wakati huo huo Yanga pia watakuja na game plan gani ambayo itakwenda kutuonesha mapinduzi makubwa kwenye mechi ambayo huenda ikawa ndio mechi ya kuamua ubingwa kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Azam dhidi ya
Ya Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans.